Sawa. Bwana, baada ya kipindi cha kwanza tu kuisha ukatwiti kwanza umeandika haya mabao mawili ni ya JKT.
Yes.
Lililobaki haya mengine tumuombe Mungu yalobaki ya Bin Kazumari.
Ni Bin Kazumari, yes.
Na Kazumari nilimpigia simu baada ya kuona tweet yako. Nilimuona kipindi cha kwanza lakini cha pili ameondoka.
Akasemaje? Cha pili ameyeya. Nasibu utakuwa mwandishi mkubwa sana. Unaona vitu. Kipindi cha kwanza tulifunga magoli mawili kwa ajili ya JKT Tanzania. Baada ya hapo tukaambiana kama Yanga, JKT ni timu nzuri, washapungua, haya mawili kwa ajili yao yamewatosha. Sasa tutafute magoli kwa ajili ya Jemedari Said bin Kazumari, tumpe ujumbe wake. Baada ya Jemedari tulikuwa tunamtafuta pia Masau Bwire. Lakini tumerudi vyumbani, tumeingia uwanjani, hatumuoni Jemedari Said uwanjani. Kayeya. Masau Bwire hatujamuona, Kayeya. Tukasema hakuna haja ya kupeleka ujumbe na hamna mpokeaji. Kwa hiyo kukimbia kwao ndo kumefanya mechi imeisha 2-2. Lakini kila ambavyo Aziz Ki angeangalia, angemuona ule upara unawaka pale Bin Kazumari, walikuwa wanakufa hata goli 8 hapa. Lakini Bin Kazumari amesoma Cuba, akaamua kujifungua mashati mapema zibakie 2 kwa heshima ya taasisi. Na sisi hatujaongeza kwa sababu tunaiheshimu JKT na tukaishia hapo hapo.
Sasa Jemedari mlikuwa mmeandaa ngapi?
Zilikuwa tunafika 8, alafu ndo twende kwa Masau Bwire sasa.
Ali,
Tulikuwa jemedari zake kama 6 hivi, alafu tunapiga nyingine 2 zinakuwa za Masau, jumla zingekuwa 10.
tuna mwendelezo wa Chama kufanya vizuri, unazidi kuwa mzuri.
Clatous Chota Chama, ndugu zanguni, kwanza kwa heshima kubwa ambayo tuko nayo kwa JKT Tanzania, niliwaambia hata ndani hapa, sisi kama Young Africans mchezo huo hatutauzungumzia baada ya dakika 90, umeisha pale. Tunachokifanya baada ya mechi, tunaendelea na masimango yetu. Masimango hayawezi kuisha kwa siku moja au siku mbili, tunaendelea nayo. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambia mashabiki wa Yanga, wale ambao watasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha kwa ajili ya mechi yetu ya Coastal Union, mkiwa kwenye basi ndani mule, hakikisheni kwenye kila mji mnaopita mnapiga simu moja kwa kolo yoyote, mnamtia loudspeaker, mnamsimanga mpaka simu inaisha chaji, mnachukua simu nyingine, napigwa mwingine. Yaani masimango yanatakiwa yaendelee tena, yapande volume kwa hizi siku mbili tatu mpaka atakapofika Arusha. Kwa hiyo JKT ndugu zanguni, kwa heshima yao siwezi kuwazungumzia. Akili yetu inaendelea kwenye masimango. Tunaendelea kuchimba chini mpaka tukute viazi, ndugu yangu.
Ni Yanga ni timu ambayo haijafungwa bao lolote mpaka hivi sasa kwenye ligi na kwenye michezo ambayo imecheza yote imeshinda.
Yes. Tumecheza mechi 12 msimu huu. Mechi 6 ni za ligi, hatujaruhusu goli. Mechi 11 ni mashindano yote ukijumlisha, pia hatujaruhusu goli. Kwa hiyo kwenye michezo hiyo yote tumeruhusu goli mechi moja tu. Hiyo ndio Young Africans Sports Club kakaangu.
Kwa maana hiyo ndo maana mpo pale.
Hatupo popote sisi. Wala maana sasa tukiongea sasa hivi tena mnaweza mkaita press. Hatuko popote, tuko nafasi ya ngapi? Si ya pili kwenye msimamo. Tuko pale pale. Kwa hiyo sisi, huo ni ubora wa timu yetu na tuliwaambia mapema malengo yetu sisi ni kuhakikisha tunakuwa bora kuliko ilivyokuwa msimu uliopita. Na Master Gamondi ameendelea kudhihirisha yeye ni master. Kutoka kwenye dabi, mechi ambayo ilikuwa ina kasi kubwa, tumeproduce baadhi ya injury kwenye ile mechi. Leo Master anafanya rotation, anaingiza baadhi ya wachezaji ambao hawakucheza dabi zaidi ya watatu, anabadilisha system ya uchezaji, timu inacheza inafunga goli 2, inaondoka uwanjani bila clean sheet, haijaruhusu goli, kwa maana clean sheet nyingine ya 6. Huyu Gamondi ni mtu ambaye akiondoka nchi hii, kipindi Nabi anaondoka nchi hii, kama mnakumbuka, kuna watu walipiga sana kelele kwa furaha wakiamini kwamba Yanga imefika mwisho. Lakini siku Master Gamondi akiondoka hapa, watapika na ubwabwa, kwa sababu huyu mtu ni mkatili kweli kweli. Huyu ndo binadamu pekee kwenye miaka hii 30 hapa ameweza kuwashona makolo mara 4 mfululizo, mara 4 Master Gamondi. Kwa hiyo siku akiondoka hapa watapika na biriani wale, kumshukuru Mungu.
Ali, ubora wa unaozungumzia hapa na zidi kushinda, mna clean sheet, lakini bado kelele za wapinzani ni wengi. Unahisi ni labda kama wanadharau ubora wenu?
Ndo tabia ya kipele kaka. Kipele huwa kina tabia ya kuwasha na hakitulii mpaka kikunwe. Kipele huwa kina tabia ya kuwasha na huwa hakitulii mpaka kikunwe. Ambaye anahisi bado atakuja na yeye. Yaani hii hawataki kuwa na haraka. Kila mtu atakuja kwenye chumba atakunwa vizuri, wala wasiwe na wasiwasi.
Unaona kuna timu ambayo inaweza ikawazuia Young Africans?
Ligi bado shehe, timu zinaendelea kujiandaa na sisi tunaendelea kujiandaa. Sisi tunamalizana na mtu pale tunapocheza naye. Kwa mfano Coast atakuwa mpinzani mgumu, Singida atakuwa mgumu, lakini tunaenda kujiandaa, tupambane tushinde. Kwa hiyo ukasema sitafungwa.
Ligi haiko hivyo, ligi bado. Sisi tunaendelea kupambana na tunawatia moyo players wetu waendelee kupush tupate matokeo mazuri.
Wazee umewasikia hali, unawapa ujumbe gani?
Kwanza wale sio wazee ndugu zangu. Ndugu zangu waandishi habari, wale sio wazee. Ni vijana wa makamu tu ambao wamezeeshwa na timu mbovu. Hawajafika kwenye uzee kabisa, ni vijana wadogo kabisa wale. Sema kwa sababu wanashabikia timu mbovu, wamejikuta wamezeeka. Wameongea maneno ya hovyo zaidi kuwahi kuongelewa kwenye historia ya mchezo wa mpira wa miguu. Sasa mimi ombi langu kwao ni moja. Kwa sababu wametangaza kutaka kukimbia, si jambo la kiungwana majirani kukimbiana bila taarifa. Sisi na wao tumeishi vizuri nchi hii kwa miaka 80, zaidi ya miaka 85. Tumeishi vizuri kiungwana kabisa. Hawajawahi kutendea baya lolote, hatujawahi kuwafanyia baya lolote. Haipendezi wakaondoka kimya kimya. Sisi kama Yanga tunatumia fursa hii kuwaomba tucheze mechi moja ya mwisho ya kuagana. Na hii mechi ikachezwe pale Bunju. Kama uwanja una nyasi, wana Yanga wako tayari kwenda na majembe na mafyekeo tukasafishe. Na vitu tuchukue wenyewe nyumbani tutakuja navyo pale. Tucheze mechi moja ya kuagana. Hiyo mechi watachagua wao kubadilishana, naye atakuwa referee. Kama mwenyekiti wa bodi ataanza kuwa referee, dakika 20 ampishe mwenyekiti wa timu, ampishe sijui wote wajumbe wa bodi, kina Tobi, kina Bob Chiko wapewe dakika 5 5 za kuchezesha hiyo mechi mpaka dakika 90. 90 zikishaisha pap, sisi kama Yanga tutahakikisha tunafanya pia parade la kuwasindikiza. Watupa location kama ni Zambia, kama ni Burundi, kama ni Kongo, tutawasindikiza na paredi, nenda mwana kwenda kafie mbele, usituletee shida hapa.
Ikitokea amewafunga
Hiyo mechi ni ya kuagana, sio mechi ya matokeo. Ni mechi ya ujirani mwema ya goodbye. Yaani tusiachane kama tumefumaniana, ni mpira tu. Alafu hiyo mechi yenyewe si hatukufunga goli, walifunga wenyewe. Sasa tusifanye kama tumefumaniana hivi, wakati mpira tu huu, yaani na goli walifunga wao wenyewe. Sijui inawauma nini. Kwa hiyo
Wanasema mlimteka Kayoko.
ndio maana nasemaje, vitu vile vya hovyo hivyo vizungumza, mimi siwezi kabisa kwa level yangu kuvijibu. Yaani level yangu mimi ni kubwa mno kuzungumzia vitu vile vya hovyo ambavyo wamevizungumza. Mimi nimeguswa na lile kitendo cha kutaka kukimbia. Kwa namna tulivyoishi nao vizuri, itakuwa ni jambo la hovyo kweli wale waondoke eti hakuna mechi yote ya kuagana. Tunataka tuagane nao, hatuwazuii, lakini tuagane vizuri. Mechi moja tu ipigwe Bunju pale. Bas! Asubuhi na mapema pap tupige, baada ya hapo matarumbeta magari tunawatafuta. Ai, unajua? Hao.
Bana sawa Ali, Young Africans na dominate mpira wa Tanzania kwa hivi sasa, kwa maana kwenye misimu mitatu mfululizo. Pengine target ni misimu mingapi? Kwa sababu Simba ameshawahi kudominate ligi ya Tanzania mara 4 mfululizo.
Wamedominate vipi kaka kati wale wao tumewapiga mara 4, wao walipiga mara 4 sisi. Ndio swali langu.
Hawajawafunga.
Sasa sisi unajua kuna kutawala ligi na kuna kumtawala Kolo. Sisi hatujivunii kutawala ligi, tunajivunia kumtawala Kolo. Yaani jinsi tunavyomfanya Kolo hivi tunasikia raha. Yaani tunavyomfanya hivi kama chapati. Nimeambia siku ile mfano wa chapati, tunasikia raha sisi kama Yanga. Yaani tunampika na chapati haipikwi, inaunguzwa. Tunamuunguza chini, akianza kutoa harufu tunambinua juu. Tunamuunguza pia, akianza kunuka nampiga wese. Piga mafuta vizuri isishikie. Kwa sisi kama Yanga tunasikia raha tunavompekecha pekecha hivi, mgusagusa. Chapati unajua haipikwi kama ubwabwa lazima iguswe guswe hivi. Kwa hiyo sisi tunasikia raha tunapomgusagusa hivi, kwa hiyo na unampiga wese asishikilie kwenye flampeni. Kwa hiyo ndo raha yetu. Ya masuala ya kutawala ligi haya mengine, raha yetu ni kumtawala Kolo. Yaani ndo tutasikia raha kweli kweli.
Sasa ndio miaka mingapi kumtawala?
Kwa anavyokwenda sasa hivi. Hivi anavyokwenda hivi. Maana nimeona kujipa moyo. Mechi ya marudiano. Mechi ya marudiano ya ligi. Yani hiyo mechi sisi kama Yanga sasa. Mechi hii walikamia wao. Mechi ijayo ya marudiano sisi tutakamia sasa. Kwa sababu huyu hakomi mpaka tumkomeshe. Kwa hiyo tutamkamia sasa mechi ya pili. Yaani tunaye.
Ali, hayo maneno yako ndo wazee wanakumind, wanasema Ali alisema lazima mnyama afe.
Afu wazee wale. Kwanza nimekosea, sio wazee, vijana wale wa makamu ambao wamezeeshwa na matatizo ambao wanashabikia. Mimi niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Haya maisha ya kutishana tishana haya, mtu umekaa mbele ya chombo cha habari unatishatisha tu watu sijui. Hivi unafikiri sanda ni kitu chepesi kumpelekea mtu eh? Sanda waliweza kupelekewa wao peke yao, wakavalishwa na wakaona sawa. Mtu kama mimi akili zangu timamu nanileteaje sanda na kutazama? Mimi unavyoniona hivi. Sanda walipewa wao mchana kweupe na wakavalishwa na wanatembea nazo mtaani. Mtu kama mimi genius kweli nipe sanda kweli mchana kweupe? Mikwala ya kishamba shamba tu, mikwala ya kitoto kweli yani. Yaani mikwala ya kitoto kweli ndugu zanguni.
Kileta utafanya nini?
Hawezi nani wewe ukitaka kujua wale waoga wameongelea mbali. Alafu na wao watu wengine hawana kikao masaa matatu hata maji ya muwapi jamani. Watu wanaongea mishipa inawakauka kweli. 3 hours. Watu wa ovyo kabisa. Alafu yani wale kama wana hasira kweli waje mjini. Sio kwa hivyo waliongelea wapi kile kikao? Waje town. Yaani waje pale Kariakoo pa tuzungumzie pale. Unaongelea mbali? Njoo Kariakoo pale tuzungumze. Tuzungumze pale Kariakoo pale. Tuliwaambia jengeni timu. Baba timu tunayo, jengeni timu ndo haya anaanza. Mechi ya 5 tu wanaanza kususa. Bado mechi 20 ngapi mbele, 25 sio 24 za kucheza. Kuna sasa mapema saizi bado kabisa. Bado ndio kucha unasuna ngapi? Sisi Yanga tumesema hatukimbiliki. Tunao. Yaani kama mchana hawatosheki tutatokea na usiku.
Sawa sawa sasa.
Yaani kama popo vile.
Sawa Ali. Miongoni mwa klipu ambayo ilitembea sana kuhusu wewe na timu ya Simba ni pale uliposema kwamba hawa watu hawatoboi mechi tano.
Yes.
Pengine uchambuzi na nafasi ambayo ulikuwa unafanya mwanzo, lakini pia na nafasi yako ya ukocha inakusaidia pengine kujua na madhaifu ya timu nyingine na kuona kwamba hii timu hii mechi tano haiendi.
Amna, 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 amna. Amna. Kuna mtu mmoja nimemsikia amesema kuna shushushu wangu mwe ndani. Nani yule kasema vile? Nani? Kuna mtu mmoja aliyojua akasema yule ALLY Kamwe inabidi tumchunguze ana shushushu humu ndani. Yule mtu ana akili na shushushu kweli mule ndani. Na mtu wangu ndani mwenu na mtu wangu mmoja ananipa material.
Kwao pale. Ajiita GB
Wewe unaitazama saa hizi ndo wewe. Kudadadeki wewe ndio unanigia material. Na umenipa jipya sijalisema leo. Kanigia jingine.
Lipi hilo?
Hili nimelihifadhi ile, wewe toke Arusha ile. Na jambo limepewa jipya liko hapa kwenye koo.
au marudiano.
Alafu kibaya ni kwa mimi sijui friji langu bovu. Koo akinipa naachia. Kinipa naachia, kinipa naachia. Jipya nimepewa. Kutoka Arusha naliweka. Njoo Arusha Nasibu.
Nipo mapema.
Njoo Arusha.
Bana Ali, shukran.
Asanteni sana bwana.